Swali yangu ni swali simple sana na inaendea watu wawili, watu wa bodaboda. Acha nianze na watu wa bodaboda. Nyinyi watu wa bodaboda mnakuja mnapatiwa pesa kidogo, mkuje mpige wale watu wanajaribu kuwapigania. Hii serikali ndo ingie ilisema hii ni serikali ya watu wa mama mboga na watu wa bodaboda. Tangia hii serikali ingie, mmeona kama inafanyia kazi watu wa bodaboda na mama mboga? Ama ni watu wale wananunua saa expensive, saa za 700,000 na wanakuja wanawaambia mimi navaaga saa 700,000. Niambieni kama hii serikali, nyinyi watu wa bodaboda mnakuja town, mnapatiwa pesa kidogo, na hakuna watu wako na shida hii nchi yetu ya Kenya kama watu wa bodaboda. Hakuna watu wanapitianga shida hii nchi yetu kama watu wa bodaboda. Hakuna watu wamedharauliwa hii nchi yetu kama watu wa bodaboda. Na hii serikali ikiingia iliwatumia nyinyi kupata kiti na kupata cheo. Sasa ndo unajua mimi nakwanga kama una driving gari unaonaga vile watu wa boda hukukata, watu wengine wanakuja kama uko kwa gari unasema ah, watu wa boda wanaga akili, mtu wa boda amekuja tu ameingia hivi. Lakini kama umebebwa na boda unaonanga huyu mtu wa boda ako na haraka, huwezi sema hivyo because umebebwa na boda. Lakini the truth is watu wa boda huendesha boda vibaya, na watu wengine husema watu wa boda hawana akili, which ni watu wengine, si watu wote wa boda hawana akili. Lakini nimekuja kugundua watu wa boda ni watu wajinga. Watu wa boda ni watu wafikiri, because nyinyi ndo tunapigania. Ukipata wale mayouth wanaenda kupigana town, maisha yao si mbaya kama wewe mtu unaendesha pikipiki. Nitawaambia ukweli, mayouth wengine wanakula vizuri, wanalala vizuri kushinda nyinyi. Wale mayouth mnaenda nyinyi watu wa bodaboda mnapatiwa 500 muende muwapige town, wanakula vizuri kuwashinda. Na hao ndo wanawalipanga 100 delivery, hao ndo mnaendanga kuwanunulia pombe mnawaletea, hao ndo wanawatumaga. Lakini nyinyi akili zenyu nyinyi watu wa bodaboda zinatoshana hivi. Nimekuja kuconfirm hamna akili. Because these are the watu mnaenda kupiga ndo watu wanawapatianga job. Watu mnaenda kupiga wanaishi maisha mzuri kuwashinda. Hamuoni kama nyinyi watu wa bodaboda akili zenyu ni ndogo? Watu wa boda, chairman wenyu kwanza ni nani? Before mkuje mfanye hizi vitu zote, mlipo hizi pesa ndogo ndogo, mkuje kufanya hii upuzi town, chairman wenyu ni nani? Haezi wa advice? Hiyo ni point number one. Point number two ni mayouth. Unajua leo niliona youth wawili wamepigwa hapo town, video iko hapa, na pikipiki zenyu pikipiki zao zikashikwa, zikachomwa. Nataka kuuliza youth yoyote ule analipwa na mtu anakuja na kulipa, politician anakuja na kulipa, ama mtu anakuja na kupatia thao, anakuambia enda street ufanye 1 2 5. Ushaiona tangia protest zianze, have you ever seen any time mbuda ameshutiwa? Ama in any occasion, have you ever seen mbuda ameshutiwa in any occasion? Have you ever seen in any occasion mbuda ameshikwa? Huyo mbuda ama bwenyenye anakuja na kupatia thao. Ushaiona bwenyenye yote ama mbuda ameshikwa amewekwa ndani? Lakini wewe unalipwa thao ama unapatiwa punch, ukuje upige youth mwenzako, ukuje upige youth anakupigania. Unajua wanasemanga leaders of tomorrow ni today bro. Niambie hii protest kama mmeona mabuda yoyote wewe kabla ukuje ufight youth mwenzako, hii protest umeona mbuda yoyote kitu imemfanyikia? Ndio maana I'm so happy na sitadanganya nikiona ama youth wamepigwa, nikiona nduthi zao zimechomwa, because nyinyi ni watu mafala, nyinyi mayouth mashebedu. Hakuna venye mtu anaweza kuja akupatie punch uende upige youth mwenzako, ule mtu mnakaanga naye base. Nyinyi tukiwa base, mayouth wote wakiwa base, unaombanga nani mbao, unaombanga nani chwani? Ukiwa nakosa pali pa kulala, si unaendanga kwa youth? Ushaenda kwa huyo bwenyenye akakupatia pali pa kudozi? Kama we ni youth na ulikuja na nduthi, saa ile unakosanga hiyo nduthi na uko na customer, kama tuseme unaendeshanga nduthi, ni nani unaombanga squad? Si boys mwenzako? Mimi nishaona watu tu mayouth, mimi sijaenda ndani nikapata, kama ushaishikwa, sijaenda ndani nikapata youth ameshikwa na mbuda. Sijaienda kwa scenario yote nikaona youth anatembea na mbuda. Sijaiona scenario yote nikaona youth anatembea na msee ako na dole anamlipa. Msee yoyote kwa hii world ama kwa hii world ama kwa hii universe anakupatia do mfanyie kitu.
Ni msee amekuona kwanza we uko chini, ndo akupatie hiyo do, anaona kwanza we hauko level yake, because angekuwa na value hiyo kitu anataka kukuambia ufanye, ye mwenyewe angefanya. Sana shanga wewe youth, sisi tunakupigania, sisi tunafanya hii kitu bro, this is our country bro. Zakayo apeleki hii nchi vipoa bro. Mnajua nyinyi mayouth wengi hamna job. Kazi mtaani ilikuwa inasaidia hiyo kitu alitoa. Mkiangalia hiyo cabinet yote, niambie mtu yote ametoka ghetto ule anaweza wasimamia aseme kitu moja kuhusu youth. Ama budani watu watakufa, ni watu wameshafika miaka fulani. Sisi tusipojijenga saa hii, hakuna ile time ingine tutafika ile itatusaidia. Na nyinyi kulipwa dopeti muende mfanye vitu za ufala, inaonesha pia nyinyi hamko ready for leadership. But hiyo si point. Point yangu ni anytime mtu yoyote anakupatia do ufanye ile kitu haezi fanya, inamaanisha huyu msee amekudharau. Afadhali huyu msee akulipe ukauwe alien. Afadhali huyu msee akulipe uende ukafaitie nchi yenyu nje kwa watu wanataka kuja kwa attack Kenya. Lakini huyu msee anakulipa ukafight ule msee mnakaanga naye base. Huyu msee anakulipa ukafight ule msee anaweza kakuokolea mtaani. Because number one, mtu anakulipa ukafanye kitu hauwezi muona mtaani. Saa ile uko na shida, saa ile mko na mazishi, saa ile kitu imekufanyikia, hauwezi muona mtaani. Lakini ameona wewe ndo anaweza kukupatia do ufanye ile kitu hauwezi fanya. So question yangu ni kwa watu wawili, wase wa boda na ama youth, mnalipwa mpige wale watu. I make sense, inamaanisha tu wewe ni mtu akili yako number one, uko na akili inatoshana hivi. Hakuna watu wanateseka hii Kenya, mi nawaambia hakuna, hata afadhali makanga, hakuna watu wanateseka hii Kenya kama watu wa nduthi. Hakuna watu wanateseka hii Kenya kama mayouth. Ndio maana yani hawa sasa washaona akili zenyu ni ndogo, mkishakaa base mmekula jaba, yani mmetosheka, amfikiri future yenyu. Yani hata nyinyi amfikiriagi watoi wetu. Si juu pia mimi ni youth. Lakini mimi nafikiria different vile nyinyi mnafikiria. Mimi sifikiri kama nyinyi. Mimi saizi nilipa niende nifanye kitu ya ufala. Lakini juu mimi nafikiria nitakuwa na watoi ama niko na watoi. Tusipo make country yetu better saa hii, hakuna mtu ataimake. Airport ndio hiyo ilikuwa imepatiwa sijui na watu wa gani, mabuda kina Zakayo wakulage commission. Finance bill tuli reject because after 100 years kama hatujalipa mashamba zetu zingeenda. Ase wangekuwa nakulia tu vitu mob. Vitu mob ase wanafanya si right. Sahi hata nikiwauliza we youth unaenda unapatiwa do ufight hours tu wanajaribu kufight. Si hata si kufight. Unajua it's not sisi watu tuna protest, we are not fighting. Tunapigania haki yetu. Kuna vitu mob zinafanyika kwa hii serikali hazina accountability. Kuna vitu mob zinafanyika kwa hii serikali, unajua hawaangalii kesho. We nikikuuliza saa hii, hii gava imekufanyia nini ile unaweza ona? Na nitashinda nikisema afadhali Uhuru tulikuanga na kazi mtaani. Mlikuwa mnaona kazi mtaani. Hii gava imekufanyia nini ile wewe unaweza benefit? Walisema hiyo kujenga hizo manyumba. We niambie, kuna youth yote alienda hapo street umeshapata kazi kujenga hizo nyumba Ruto alikuwa anajenga? Lakini ujue wewe ni akili yako unafikiria kama jaba, unapatiwa punch uende upige wale watu wanakupigania. Hata sio wanakupigania, wana try kusema vitu zifanyike right. Hii nchi yetu ama politicians wakifanya kitu kukuwe na accountability. Lakini wewe unapatiwa punch, wewe ndio ufanye hivyo. Na watu wa boda, hakuna watu wanateseka kama wa boda. So before umse, afadhali hata uchukue hiyo punch na usiende kufanya hiyo ufala. Usionyeshe ufala yako pale iko. Na ndo maana mtu mle anafanya. Mimi nimefurahi by the way, hizo nduthi zenyu zimechomwa, wale waswalilipwa. It is a good thing nduthi zenyu zimechomwa. Na nimefurahi vile mmepigwa huko. Because hiyo ni kitu mulijitakia. Wewe huwezi, yani mtu sisi ma youth si ushinda mtaani pamoja. Lakini hiyo yote mnasawigi, mnakuja mnaanza kufanya vitu za ufedule. Ni poa bana, nduthi zenyu zimechomwa na ni poa mmevunjwa. Because mko na ufala na.